Let's go with this one, ambako huko China bwana, mwanzilishi wa TikTok awa tajiri namba moja China. Sasa story iko hivi, mfanyabiashara Zhang Yiming mwenye umri wa miaka 41, mwanzilishi mwenza wa kampuni ya ByteDance inayomiliki TikTok, amekuwa mtu tajiri zaidi nchini China kwa mujibu wa orodha ya matajiri ya Hurun China 2024. Utajiri wake umefikia dola bilioni 49.3 huku ByteDance ikipata ongezeko la mapato ya asilimia 30 mwaka uliopita kufikia dola bilioni 110. Sasa TikTok iliyozinduliwa rasmi Mei 2017 imepata umaarufu mkubwa duniani haswa kwa watumiaji vijana na kufungua njia kwa kampuni nyingine za China kuingia kwenye masoko ya kimataifa. Hata hivyo, inakabiliwa na changamoto za kisheria nchini Marekani kwa madai ya kushindwa kulinda watoto na wasiwasi wa usalama wa kitaifa. Pamoja na vikwazo hivyo, TikTok inaendelea kuvuta watumiaji duniani kote, huku Zhang anayemiliki asilimia 20 ya ByteDance aliwaacha nyuma wafanyabiashara wa maji ya chupa Zhong Shanshan na Pon Ma wa Tencent. Kwa mujibu wa Hurun, idadi ya mabilionea nchini China ilishuka hadi 753, pungufu ya 142 kulinganisha na mwaka jana. Tukiangalia hapa tunaona kabisa tangia TikTok ianzishwe 2017 hadi sasa hivi ni almost miaka 7 tu, lakini mwanzilishi huyo wa TikTok sambamba na hiyo kampuni ya ByteDance imepiga hatua kubwa mpaka kuja kujipatia bilioni 49.3, si ndivyo? Na sasa hivi anayeongoza kwa utajiri nchini China wa kwanza kabisa ni mwanzilishi wa TikTok ambaye ni Zhang Yiming mwenye umri wa miaka 41 tu, lakini anajipatia utajiri kupitia application hiyo au app hiyo ya TikTok ambayo inatumiwa na vijana wengi dunia nzima, ukizingatia ni miongoni mwa social platforms ambazo watu wengi wanaingia kwa ajili ya kuhusiana na watu wengine kwa njia ya kucommunicate, lakini watu wengi wanapata habari, taarifa mbalimbali huko kupitia mtandao huo wa TikTok. Ni mtandao ambao unawajumuisha watu duniani nzima kwa njia rahisi kabisa. Kwa hiyo design kama miaka 7 ya application hii ya TikTok imemfanya Zhang mwenye umri wa miaka 41 kuwa tajiri wa kwanza China. Hatua kubwa kashaipiga na miaka inayokuja mbeleni anaweza kapiga hatua kubwa zaidi. Kwa sasa ni hayo lakini.